Wazazi na walezi wametakiwa kuchangamkia fursa kwa watoto wao zinazojitokeza katika shehia kwa lengo la kujiendeleza katika masuala ya ujasiriamali na kuachana na tabia zisizofaa katika jamii. Wakizungumza na Riyadh TV, wajasiriamali wa kikundi cha Muungano wa Kina Mama kilichopo katika shehia ya Muungano, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wamesema kuwa ni vyema kwa wazazi kuwashajihisha watoto wao katika kujishughulisha na kazi za mikono ambazo zitawapatia fedha na kupata elimu ya kujua mambo mbalimbali kupitia vikundi hivyo.
Kikundi ni kizuri sana, maana hata sisi watu wazima tulikuwa hatujui kuandika, hatujui kuchora. Alhamdulillah, kilivyotokea hichi kikundi tunajua kuchora, kupaka rangi. Tunawashajihisha na wenzetu na wao wasiwe nyuma, wafanye na wao waone maendeleo yao pamoja na watoto wao.
Kutengeneza mambo tofauti, mfano kama vile samaki kuvua vile, tunatengeneza samaki kwa njia ya karatasi, alafu tunachukua mjiti fulani kwa ajili ya kuvulia ili kumjenga mtoto kwamba aondoke katika njia ya kwenda kuchezea maji machafu, anavua nyumbani sasa. Hana njia ya kwenda, anachezea vile vitu ambavyo sisi tunatengeneza mambo tofauti. Mimi hili nimelipokelea vizuri kwa sababu sisi wakina mama tunapata mambo mengi katika majumba yetu. Kwanza tunaondokana na stress. Tunapata vikwazo vingi. Kwa hiyo hapa ukija unatengeneza papai, unatengeneza nini mboga mboga, mara unatengeneza apple, mara unatengeneza visamaki. Kwa hiyo ile fikra inaondoka kule ambako ulikokerwa inakuja katika fikra nyingine. Kwa hiyo ile tunatengeneza vitu kwa uzuri, na nashukuru kupata mambo kama haya, na ikitokezea opportunity nyingine kwa kina mama basi pia tutapendeza zaidi. Tunaomba tufanyiwe na sisi mchakato mwingine ili tukuziwe zaidi kama vifaa au mambo ya kutengeneza, wadhamini hao.
Bi Mtumwa Ali Juma, mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Muungano, na msimamizi wa kikundi hicho Abdul Karim Hamis Matulubu, wamesema kuwa kuwepo kwa kikundi hicho kinawasaidia sana watoto wao katika sekta ya elimu na kuwafanya watoto kuachana na tabia ya kuzura ovyo mitaani, sambamba na kutoa wito kwa serikali.
Watoto wetu majumbani iwe wanajikumbusha kwa hivi kwa vitendo, wanajua kusoma na kufanya vitu kwa vitendo, kwa maumbo, ndo kama hivyo unavyowaona wanaweza kutengeza vitu mbalimbali ambavyo vitajikumbusha na watoto kusahau ile elimu, wasisahau elimu. Kipindipo akikaa nyumbani tu ndo kama tulivyokaa, watoto wengi walikuja tena, tunaanza tena kusomesha, inakuwa mtoto anajiona yuko mgeni na watoto walikuwa wanazurura. Lakini sasa hivi tunakuwa kama tutadhibiti watoto wakae majumbani, wafundishwe na wazazi wao, ndo kama hivyo tumechukua na wazazi wanasaidia watoto ili kuhamasisha wazazi pia nao wasione kwa watoto ibada kwa wako skuli tu wako hapo nyumbani, tena watu wazazi wajisahau, wasiwakumbushe watoto wao. Ndio kama hivyo tumeamua kuwaweka wazazi pamoja, hawa ndio watakuwa ni mabalozi wa kuwafanyia wazazi wenzao kwa majumbani ili wapate kuhamasika na hizi tuokoe watoto wetu katika mambo ya elimu. Kwa wito wa serikali nilikuwa naomba tupatiwe kama nafasi au misaada kidogo, kama serikali yetu ya jimbo watuone, kwa sababu kule kuna mifuko yetu ya jimbo, ya kwa mwakilishi, ya mbunge.
Imehamasisha jamii kwa sababu mwanzo tulipoletewa hii kina wanajamii tuliwafikishia, lakini mwanzo walikuwa wagumu wagumu, lakini sasa hivi kila siku zikenda kina mama wanazidi kuhamasika, watoto na wao vile vile. Kwa upande mwingine labda niseme kwamba lengo kuu la programu hii ni kuwasaidia wanafunzi wa maskulini kuwa best katika swala zima la kazi za mikono. Ikiwa kuna taasisi inaitwa Aga Khan Foundation ambayo tunashirikiana nayo, imetupa vifaa vya kuanzia, lakini utakuta kwamba vifaa vile havitoshi, lakini kama sisi wasimamizi nikishirikiana na mwalimu wangu hapa tunahakikisha kwamba kinachohitajika tunajipiga, kinapatikana, maisha yanaendelea. Kusema kweli, kina mama wamehamasika, wamefurahi na watoto wao. Sasa hivi ishafika hatua kwamba mtoto ukimwekea picha tu basi anachora. Sio yeye tu, hata mama ukimwekea picha tu. Kulikuwa kuna mama, kina mama wanakuja hapa hawajui hata kukamata peni wala kukamata penseli wala kutia rangi, lakini sasa hivi alhamdulillah ndani ya mwezi mmoja tu basi kina mama pamoja na watoto wote best. Wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali ya jimbo kuanzia mbunge, mwakilishi, diwani waje kututembelea. Kina mama wana yao na wao wanataka kuzungumza nao.
Pengine viongozi wao wataweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Naye Sheha wa Shehia ya Muungano Kitwana Mustafa Makame amesema kuwa ni jambo zuri kwa wananchi kuwapa kipaumbele watoto wao katika swala la elimu na kuwataka wazazi wengine kuwa na mwamko wa kuwafundisha watoto mambo mbalimbali ambayo yataleta faida kubwa kwa maisha yao ya sasa na baadaye.
Swala kama haya yakitokea, kama kwa kuwa tuko mjini sisi, inakuwa wazazi tofauti na wazazi walioko shamba, lakini sisi tulioko mjini haya masuala yanapotokezea tuyachangamkie, hasa kwa watoto wetu na familia zetu. Naona na viongozi wetu watutafutie, hasa wale wa viongozi wetu wa majimbo wache watutafutie vizuri, na sisi kwa sababu mimi taarifa ninazo kwamba watoto wanafika nishapata watoto 50 wanaendeleshwa na kampuni katika maendeleo na wana wazee wao. Ni swala zuri na linabidi lichangamkiwe. Kama sisi wazazi tusifanye makosa katika swala kama hili. Wananchi wengine, wazee wengine, wazazi wengine, watoto nataka waamke na walifahamu swala hili, raha na uzuri wake, kutokana na watoto wetu wa kileo wanatakiwa wasimamiwe juu ya elimu. Kwa hivyo wazinduke wazazi, wajue hili swala ni zuri na lenye manufaa kwetu. Kama hivi au shirika kama hivi au miradi kama hii ya maendeleo kwa watoto ni mazuri, na ndio dhamiri ya makusudio ya serikali kwa tafsiri ya kwamba kuendeleza watu wake. Kwa hivyo mimi niko pamoja nayo na naomba si hawa tu, kama na wako wengine pia waletwe wenye kushughulikia masuala ya maendeleo kwa watoto wetu kama hawa.